Kale katoto mimi binafsi nilikuta kameshatoka na ndo kalofungua mlango. Yaani kwa jinsi nilivyomuona niliona kama vile amepigwa. Kile kichwa kama amepigwa, uso umevimba, mashavu yale yamejaa, macho yamevimba mpaka yamefunika. Zile rasta zote zina damu, upande huu wote una damu. Sababu mwenyekiti aliposema tumbebe, ile nguo yote alikuwa amevaa ina damu tu. Anasema yani niliowakuta hapa, wanasema kwamba mtoto ndo alofungua mlango. Kwanza alikuwa anamwambia fungua, anasema naogopa. Fungua mlango, hakuna kitakacho kudhuru, naogopa. Baadaye akaambia wewe fungua, ndio kikafungua kikatoka kikakimbia kimbilia kule kwa Dickson Mlima. Dickson Mlima ni jirani wa eneo hili.
Mazingira ya haraka haraka tunachokiona, tafsiri yake hawa watu wamepigwa, na mimi naweza nikafika mahali nikashumu kwa mtazamo wangu mimi, sio mtazamo wa kisheria, ni kwamba hata huo moto unaonekana kwenye chumba ni kama tu kutaka kupoteza ushahidi, lakini kimsingi wamepigwa, maana ambaye hajaunguzwa na majeraha na hata aliyekwenda hospitali ana majeraha. Kwa hiyo wamepigwa na kutaka kupoteza ushahidi kwa kuchoma moto kile chumba na wale watoto wakaungua. Hatuwezi tukajua tukio limetokea majira ya saa ngapi kama tunavyoeleza. Kwa namna yani watu, yani kuna mtu inaonekana ndiye aliyekuja kutaka kuchukua kitu chake alikuwa ameweka hapa, kakuta milango imefungwa, kugonga hawafungui, ndio wa kwanza kutoa taarifa. Kwa hatuwezi tukajua ni kwa sababu zipi za msingi. Ndio hayo ambayo nimeeleza, bado tunaendelea na uchunguzi.
Maelezo ya wenyeji hapa nilivyohoji ni kwamba waliofariki inaonekana ni watoto na kuna mfanyakazi mmoja ambaye alikuwa anaishi maeneo haya. Kwa hiyo hao inasadikika ndo hao waliofariki. Kwa hali halisi nilivyoingia humo ndani inavyoonekana sio moto wa bahati mbaya. Kwa macho inaonekana ni tukio ambalo limetengenezwa na wanadamu, kwa sababu ukiingia hapo sebuleni unaona ni damu na miburuzo inayoonyesha kwamba mtu aliburuzwa mpaka kuwekwa mahali alipo pale. Kwa hiyo inaonekana ni mtu alipigwa akaenda kuwekwa pale. Sasa kule ndani wale walioungua sielewi walipigwa wakafa ndo wakachomwa moto, usielewe, kwa sababu chumba kilichoungua moto ni hicho hicho tu, nyumba yote ni nzima. Ni chumba hicho ambacho hao watoto wawili wameungua na wamekufa kule ndani.
Wote ni wa kike au kuna wa kiume?
Sasa sijaweza kujua, lakini nadhani nilivyohojihoji hapa wananchi wanasema wote ni wa kike. Lakini inavyoonekana kuna mmoja ambaye ndo nadhani ndo mama yao. Walikuta waliofika mwanzo hapo walikuta na hali mbaya sana, kwa hiyo wamekimbizwa hospitalini. Kwa maelezo niliyoelezwa na majirani hapa, hii nyumba waliokuwa wanaishi hapa ndo hao wanne na mmoja wa nadhani ni watano, sababu kwa maelezo inaonekana kuna mtoto mmoja amesalimika. Sasa hatuelewi, maana hatujapata maelezo ya kina alikuwa amejibanza wapi. Kwa mtoto mmoja amesalia, yupo hai, ni mzima na yupo hapo kwenye eneo hili, lakini hapo ndo eneo hilo kwa ndani ndo hao wamekufa.